Kwamba niko na msanii wa sanaa ndani ya nyumba, introducing from Amos and Josh, one of my favorite. Msikilizaji, ngoma umeisikiliza kwa miaka nenda miaka rudi, kama we bado ni kajen, unaitwa nani?
Wow.
Gen Alpha. Kama we ni kajen Alpha, I'm sure bado unaijua hii song. Josh ndani ya nyumba, msikilizaji. Oh my goodness, bado
Bado kasauti kako. Bado. Aya, kako.
Hey, Josh bwana, how does it feel, bro?
Thank you. Thank you for having me, Alex.
How does it feel? Yani one day unakaa tu chini unajua kwamba we are actually the guys who created that. How does it feel? Manake, hii song haitai kuisha, bro.
Hiyo nashukuru Mungu.
Yeah.
Just have giving us the opportunity kuweza kuachilia kitu ambayo imeweza kuserve watu for a very long time.
Yeah. Yes.
And even right now, we are actually, Mimi, my church, my bishop, Life Pool Chapel, we are actually mourning right now.
Yes. Yes.
We lost one of our elders, naitwa Elder Ago, Robert Kirago.
Oh, poleni sana. Poleni sana.
We are laying him to rest on Saturday. On Saturday. Yeah, so hata Friday tuko na memorial. Yeah, he was one of huo ndo wale watu wenye wali believe in Amos and Josh even before we did anything.
Oh, poleni.
Tulikuwa tuna logo. But yeye ashatengeneza jumper, asha. You know the guys who have been behind the scenes just pushing Amos and Josh.
Yes. Amos and Josh.
Yes, yeah. He was one of them. Very instrumental.
And by the way, at the same time, pia a very good friend of mine, my brother Sami Kioko.
Yes.
Nimeona amepost pia pale katika Instagram ya kwake.
Okay.
There was a colleague ambaye alikuwa anamsupport sana, walikuwa wanafanya biashara naye, alimpeleka mpaka India.
Okay.
Mpaka alikuwa anaulizia kwamba achangiwe, akisema kwamba Machakos County hawajamlipa, anahitaji hela, to help the friend na kadhalika.
Yes, I know the story.
Amepost tu pale katika IG ya kwake, ni kana kwamba yule bwana ameishia.
Oh no. Pole sana. Pole sana Sami.
Ameishia pia. So alikuwa amepost tu pale katika IG ya kwake pale akiomboleza. So pole pia kwake na wengine wote ambao wamepoteza wapendwa wao.
Pole kwake. I know there's an actor called Bilal ambaye alikuwa kwa theater scene for a very long time pia familia.
Yes, Bilal pia. Oh yes. This week pia ameishia.
Yeah. Yes. Poleni sana to everybody.
Wow.
And sometimes we get those comments like over and over. And that's, unaweza sema hiyo song ni funny that every month unaweza pata iko na new maybe 100,000 views every month.
Wow, every month. Who created that idea?
So now what
Because Josh, because hii song si ya kawaida.
yes.
Haikuimbwa tu.
Yes.
Even when I hear from your voices, hata nikimsikia King Kaka, hamkuimba tu, hamkufanya tu.
Yes. Yeah. True. True.
So how did this idea come out?
So one thing that our coach, our unasema mentor, our father, our bishop taught us ni kuweza kusikiza watu, kukuwa keen kusikiza watu, usikuwe na haraka ya kufanya vitu kwa maisha.
Okay.
Kuna mtu mwenye ameenda mbele yako ana ujuzi fulani ambao hauna. So I remember then we were working with Sedo, Cedric Ademi.
Hey, mbaya. Sedo mbaya.
So Sedo we had worked on a couple of projects. Alafu Sedo unajua kuna uzoefu wa mziki kwa miaka mingi sana.
It's true. It's true.
So Sedo alisikiza song fulani ya msanii ambaye anaitwa Fred Hammond. Then he came and told us, yes, came and told us, I want you to do a song ambayo iko na feel kama hii.
Namjua Fred Hammond.
Na nataka tutengeneze story ambayo itakaa kwa roho za watu. So we went home, we started thinking around it, we listened to the song, theme ya hiyo song, then we started thinking about our own context. Then we're like, when I was a child, I lost a friend, a neighbor, nikiwa mdogo sana.
Yeah. Okay. All right. All right.
And I never understood what losing that friend of mine meant. Hata tukienda funeral, when people are viewing the body, mi naangalia, alikuwa anaitwa Papa.
Yes. Yes.
Naangalia Papa, naambia, Papa, si uamke tuende tucheze, like, unafanya nini umelala hapa hivi?
Yeah. Yes.
Why are you sleeping until now?
Yes.
That's why baadaye is full of questions.
Yes.
And sometimes in loss and in grief, we are just full of questions.
Yes. I know, bro. I know.
Yeah, that's why inaanza na ni how uliniwacha mi bila fahamu, you know.
Ni how?
Uliniwacha mi bila fahamu, kuwa ni yako zamu. Then, yes.
Angalau.
Then after Tusker Project Fame, I remember we decided, let's do an event.
Unanikumbusha bro, unanikumbusha When I was 15 years, I come from a huge family.
Yes.
Kwetu mi husema tu wazi, sisi ni wengi.
Yes.
Shaona? And I'm the last born.
Okay.
Are you getting?
Wow.
My own dad alijaliwa na Mwenyezi Mungu kupata watoto kama 20.
Ah. We, powerful, powerful man.
21. You know?
Yeah.
And I'm the last born.
Uh-huh.
Are you getting my point? I want to get you to get that point.
Eh. For the last born, you're doing very well.
Now, when I was 15 years, I lost my sister. Kunaitwa Caroline Wanjala.
I remember you telling the story.
Boss, unajua that is the first huge loss ya family. Ushaelewa? Eh? Ile serious huge, yani mmepoteza kupoteza. And circumstances pia hazieleweki. Sasa hiyo ndo inaudhi zaidi. Are you getting?
Uh-huh.
Now my late mom ni kama alichizi.
Okay.
Ushaelewa?
Yeah.
Watu kwa nyumba ni kama yani ili heartbreak watu sana.
Yes. Yes.
Sasa kumbuka mimi ni last born. Who cares about me? Are you getting?
Yes.
Mimi huku pia
Wewe pia unashindwa hii ni nini, what has changed?
nimekuwa yani imeni shut completely, kitu imeni hurt completely, and yet there is nobody who cares about me.
Mbona mambo imeni Ehe. Yeah.
So I feel to date hii song ikicheza na kuelewa sana ukisema vile kuna watu tu wanaachwa bila questions. Na kuna mtu alisema pia sometimes kuna watu huwa hawapewi nafasi ya kumourn.
Yes. True.
Especially young people.
True.
Nobody cares about young people.
Yes.
Mtu akiaga dunia. Are you getting? Ni tu baba tulia.
Yeah.
Hakuna
And
unaona mama ameshikwa, mama ambaye amepoteza mtoto.
yes. Yes.
Wa mama wamemzingira, wa mama wako naye, lakini mtoto mdogo.
Because you see, hata Bible inasema ni kama there are things that are never satisfied. And one of them is the grief.
Yes.
You see, even in the mind of mtu mzima ambaye amepoteza, kuna darkness fulani inaingiaga, ni kama inamseclude.
Yes.
Si ati hataki kujali. Ni kwa sababu it's an emotion that you can never say ati kuna mtu ambaye ako na uzoefu fulani.
Hakuna.
Unaona? Ni vile tu, okay, after getting saved nini, I got to understand that now you kind of mourn different. There's a hope. You mourn with hope.
You mourn with hope. Yes.
You know, I'll see them. And that is what now baadaye comes to answer as well. Pali nasema nakam nakam pendo tabasamu, tutaonana baadaye.
Baadaye.
Exactly. Because I know tutapatana tu.
And when you are singing that, you are not yet saved.
I was saved.
You are saved?
Yeah.
Kwani uliokoka lini, Josh?
I've been saved all along, Alex.
Ah.
Ni ati
Ndio maana umekuwa tu kijana mmoja ametulia tulia, una mambo mengi.
lakini najua unanijua. So hapo tunaweza sema ukweli.
Nakujua.
So kuna wakati ambayo nilitoka church, nikaenda nikapiga marandevu zangu.
Yes. Yes.
There was a lot of confusion in my heart, maybe because of fame, where now I wanted to be something else.
Inafanyika, bro. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa sababu pia ni kama umeingiwa na ile akili ya industry.
Yes. Yes.
Unaona?
Yes.
Utaingia mahali pale kwa event ama kwa club, mshaekewa kitu kwa meza, hapo ndo nikaonja onja.
Yes. Yes. Yes.
Siku mind, nikaona I test mbaya, si mbaya, iko tu sawa.
Yes. Si mbaya, si mbaya, inanipatia raha fulani. Yes.
But then so I think at that particular time we lost the vision.
Iko tu sawa. Yeah. Okay. Both of you?
Yeah, because yes, we lost the vision.
Kwani nyote mlikuwa mnapotea pamoja, mnarudi pamoja?
Ni kama tulipotea pamoja.
Okay.
Lakini mostly me.
All right.
Because mi niliingia kwa mambo ya industry sana. And you see, the vision was music like Baadaye. Was wanted to do music ambayo inaongelelea matters za binadamu kwa undani.
Yes.
Yes.
Yes. Kama pia Nerea.
Nerea, yes. Kama Nerea, ukisikiza Promise Land, ambayo tulifanya na King Kaka pia ilikuwa na the same feel.
Promise Land.
Yes.
Hey!
Yes.
Lakini mkiwa na King Kaka pia kuna kitu fulani inafanyika.
Kama this
Because I feel like King Kaka pia iko katika hiyo nini yenu hiyo.
Yes, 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 yes.
What is it called? That thing that you No, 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 don't even call it contemporary.
Contemporary. You can call it maybe
You see, when you say kuna music mlikuwa mnataka kuimba, kuna kitu fulani ilikuwa ndani yenu ndio mlikuwa mnataka kuitoa. I feel like King Kaka pia alikuwa na hiyo kitu.
Yes.
Hiyo yenye Amos and Joshua walikuwa nayo.
Yes. Yes.
Ushaona, that's why ilikuwa mkikutana inakuwa easy.
Yes. Very easy.
Yeah, because hata yeye pia ukimsikia mambo mengi Inakuwa ni hivyo hivyo tu.
Like there's a song naonanga ni kama watu wajaisikia. Kuna song inaitwa Mali Safi.
Okay.
Yes. Kwanza ukiwa enda uisikize leo na mtu wako. It will speak to you very differently.
Mali Safi.
Inaitwa Mali Safi.
Amos and Josh?
And King Kaka.
Hey, simtoe album, bro.
King Kaka kama anasikia.
Simtoe album. Nitamwambia ni rafiki yangu.
Mwambie.
Simtoe album. No. By the way, nitamwambia.
Sawa.
That should be a project for the year 2026. Album ya King Kaka, Amos and Josh. Period. Kuna mambo mingi.
Maybe after hii interview uta change mind.
Eh? Why?
I think we got to a place where we realized, kama mimi nilikuwa na hiyo himizo sana ya Amos and Josh coming back, doing the music. And you I remember the last time I was here, you asked me something that gave me a feel, that gave me a feel I had back then. The same one of the questions that I was also asked by Savara. Kitambo. So unajua ni wakati wa Nerea. You told me hii kitu inahitaji njaa fulani. Na vile nawaona hiyo njaa hamna pamoja. Because you asked me very pertinent questions. Wewe unafanya nini? Amos anafanya nini? What are you guys doing? Vile nawaona hiyo njaa haiko. And I nilitoka hapa nikisikia hapana, mi niko na hiyo njaa, mi nataka. So we went, recorded, we did a couple of songs.
All right.
But it came to fulfillment.
All right.
Now we both wanted very different things.
Okay.
Unaona?
It's clear now.
It's clear. We wanted very different things.
All right.
So I'm on my own path. And he's on his own path.
All right. Wanting different things in terms of music ama wanting different things in terms of Josh anataka kuendelea kuimba na kujisukuma and Amos wants to do other things completely?
I'll say in terms of life.
Which includes music.
Like Completely life, yes. Include
No, sisi hatujali, tunataka kwa muziki.
I know.
So now let's discuss music. In terms of music, do you say that you want different things?
Yes, even in terms of music.
Okay.
Yeah.
All right. All right.
Me, I'm more in the storytelling.
Okay.
Where I want to, like Baadaye, I wrote Baadaye.
All right.
I wrote Baadaye, where we wrote Nerea in the writing session. Like ukisikiza hata verse yangu ya Promised Land, where I usually say, mi na mziki tuje tuwakomboe. I see music as a tool to communicate people's stories, vitu ambazo zitaguza watu kwa undani. So me, I write that way.
All right.
Him, he's on another path.
All right.
Probably mziki ya ndani ya church sana.
Oh yeah.
Yeah, praise and worship, kama mambo kama hayo.
Okay. So today on the 11th, Thursday, December, at exactly 26 minutes to 9 a.m.
Breaking news.
in the morning, Josh ameweka clarity kabisa kwamba this Amos and Josh story is over.
Yes. Yeah. Unfortunately.
Oh Lord Jesus, help me.
It is sad for me as well.
Oh Lord Jesus, help me. Oh Lord Jesus, help me. Oh, so that's it.
Yeah.
It needs a moment of silence.
Needs a moment. Tujiimbie baadaye.
Hey, tujiimbie baadaye.
Right now niko kwa projects ambazo nataka kuangazia particular things that I think have been overlooked. And I'm glad that you mentioned about even young people, how they're overlooked in their grief, nini nini.
All right. Yeah.
And just to give you an example of one, nakumbuka last year wakati ambapo tulikuwa na maandamano nini, a lot was going on. It was majorly young people on the streets. And then I met a certain YouTuber from Nigeria called Tayo. I was just watching his content.
All right.
And he said how passport yao ni useless.
Nigeria. All right.
Useless. So their countries, they can't travel with that passport to particular countries in Europe and all stuff. Why?
Yes.
Because of the perception ambayo watu fulani wametengeneza ya Nigeria.
Yes.
Unaona? So nikajiuliza, and what if, yes, I know we are fighting for our rights. And one of the things that really concerned me, I was like, we have so many brilliant young people that hakuna kamera ambazo zinawaangazia. For example, Mwakideu, you are now even a platform by yourself.
All right.
Right? But there's no big camera highlighting you.
It's true.
But try and do something wrong.
All the cameras, all the cameras.
Tuone vile tutakumulika. So we're like, you want to tell me that the world will just know us from a point of, and you see the narrative that was being created is like ni kama sisi ni chaotic people. Nobody's really coming to the undertone of looking at, okay, huyu young person analilia nini exactly. We just look like chaotic people. And I was like, most of us are in the arts. Na tutatamani kutravel siku moja. Na tukikuwa passport yetu, let's say ikikuwa rendered useless, kuna mahali utatravel.
True.
Kuna kazi utaweza kufanya. Do you know what that YouTuber had to do? Tuotayo ilibidi anunue citizenship ya a country inaitwa Navis and something, one of those islands. Do you know how much it costs? Then it was costing $100,000.
What?
Right now it's $250,000. I asked myself, most of these young people who are mostly in the arts, how many of them have $100,000?
Or $250,000.
Or $250,000? None. Sindio? So if we decide that this will be our narrative and then tuwekwe kwa red zone ya travel, how many dreams are we killing? That's when we started this thing called BRG. We were like, no, this cannot be.
So what is BRG?
It's called the Brag Initiative. Black, red and green from a Kenyan flag. So it's an initiative where we are trying to tell stories za Kenya that we are a joyful people. We are not just this. Yes, this is there.
Just the other day, not even just the other day, it was actually yesterday, kuna research ilitoka ikaonyesha kwamba Kenya is number 2 in the whole world when it comes to countries that have generous people. Number 2.
Now look at that.
Indonesia is number 1. Number 2 is Kenya.
Now look at that.
Indonesia number 1.
Who is highlighting that? Why is that not on Al Jazeera?
I know. Nobody wants to talk about it.
Nobody wants to talk about it. I even realized that we are actually number 6 in the world in producing clean energy.
Number 6 in the world.
In the world. Countries come to study Kenya. You know, I've worked in the space with what were geothermal energy for on the events and all that stuff. Then you get to listen that we are number 6 in producing clean energy. But nobody is talking about that.
Wow.
And these are opportunity spaces, especially for our young people.
All right.
So now, that's now where my heart is. That is where we are. Hata ndio maana nimetoa hii kitabu.
Oh, hii kitabu ndio umetoa?
Inaitwa, hey, this is my book. It's called Toto Kenya.
All right.
It's a coloring book that even presents to kids now the heroes in Kenya. Hata Mwakideu pia unafaa kuficha hapa siku moja. It has Lupita, it has kina Zarika. You know, When was the last time we talked about Zarika?
Yes. I love it. And now this is the new Kenyan story.
Yeah.
You know, we can be talking, of course, we can be talking about akina nani wa kupigania uhuru, Dedan Kimathi, of course story yake iko na kadhalika.
Iko.
But now this, nobody's writing about the new heroes.
Exactly.
Hawa ni heroes wako alive sahi. We need to celebrate them now.
Yes.
This is the first Kenyan to win a Grammy.
Yes.
Lupita Nyong'o.
Yeah. So we've done a book where there kuna animation zao hapo.
Yes.
Then children color as well, then wana compete kudraw. Then it comes also with a song.
Okay.
A song to encourage them and an animation. So hiyo ndo space ambayo niko right now.
I love that. All right.
Where I want to do content for kids, for young people, something to kuhimiza minds zao, kuwapatia encouragement.
How much is that book, my brother?
It's only 1,000 bob.
I love it.
Yeah.
Where is it available?
You can order. Tunaweza ongea tu.
Okay.
On my DMs.
How do you order?
You can order? Just hit me up directly. Can give you my number. Yeah.
No, but you know, there's someone who's listening right now. Na watu wana watch pia, you know, broadcast around the world, and watu wanataka kujua wataipata vipi katika social media pages za kwako.
Social media.
Yes.
You can get me on Manio Talk on TikTok, Maniogram on Instagram, ManioTubes on YouTube. So vitu zangu zinakaa hivyo.
Okay. Manio, Manio book on Facebook.
Yes. But if you go to manio.hustlesasa.shop, that is where you get most of my things.
Okay.
Yeah, it's my digital website, my digital shop.
Okay.
Manio.hustlesasa.shop.
Josh Manio ndani ya Radio 47.
Na umeishika haraka.
Amini yule mbaya, si unajua tena tajriba imelala hapa.
Hatari, wewe ni hatari.
Tajriba imelala. Josh Manio, you have a brand new one right now?
Yes.
Inaitwaje?
Inaitwa Roger Miller.
Roger Miller, I know it. I've seen it on social media.
Yes, inaitwa Roger Miller. Yeah.
Roger Miller. What is Roger Miller about?
So, one of the things yenye inanioneshanga nimeokoka kidogo ni wakati Mungu amenisaidia na kitu ambayo inaitwa hasira.
Uko nayo?
Hasira, I think nilikuwa nayo.
Okay.
So and one of the things that Bible inasema about hasira ni anger dwells in the bosom of fools. Like when you do decisions when you're angry, sometimes most of the time it will be foolish decisions.
Okay.
And you know we've been seeing matters on social media, matters hapa nje, where now watu ambao mlikuwa mnasema mnapendana, all of a sudden nimeamua ku end life ya huyu kwa sababu ya hasira, ama nimeamua kupiga huyu kwa sababu ya hasira. And I was like, I've always been a man all the days of my life, so let me address first of all men.
Yes. Okay.
Unaona pale tunasema kwa sababu mwanaume utapata vitu zile zinakupatia hasira ni kadhaa, si kitu moja. Kama wakati kawa December saizi, everybody is thinking about pleasure, si ndio?
Yes.
Tuende raha nini nini nini.
Burdan, full sherehe.
Lakini nani wana expectiwa kufinance hiyo sherehe sana?
Wanaume. Ni wanaume.
So sisi pia some maybe uko na pressure, not just the pleasure, but you also have the pressure.
Yeah. It's true.
There's somebody here right now thinking about napeleka mtu holiday wapi, napeleka watoto holiday wapi, what will I do?
Yes.
The pressure is on you. So all that pressure while it's there, unaweza pata mwanaume saa zingine utatolea mtu hiyo disappointment.
Okay.
Unaona, utatolea hiyo disappointment kwa sababu sometimes vitu hazita work vile unapenda.
All right. True.
Unaona, ama zita take time ku work. So I was like, let me do a song where usifikirie, akili yako isikwame December na usijipe hiyo pressure.
Ni mwezi moja tu.
Ni mwezi moja, imagine. Imagine ni mwezi moja, ni mwezi moja.
Moja tu. Yes.
But even the days right now are enough for wewe kufanya vitu za kukusaidia wewe mwenyewe kwa maisha.
Yeah. Yeah. Yes. Okay.
Unaona, unaweza fanya vitu mbili tatu that will make your year different.
Yes. Yes.
Unajua sasa tutafika 31st, tutaanza kuandika resolution.
All right. Yeah. Yes.
But those are just wishful thinking.
Yes.
Ni nini umefanya ya kumake your 2026 different?
Yes.
Unaona?
Okay.
So it is somehow addressing that, and it is captured amongst one of the greats to ever do it from Africa.
Yes.
His name is Roger Milla. Yeye ndiye alikuwa footballer ambaye alipeleka an African team to the quarterfinals of the World Cup.
Yes.
The first one to ever do it.
Yes. Yes.
Na alikuwaga na ile celebration yenye ya kudance.
Ya kudansi ile. Pale kwa kona.
Yes, kwa kona.
Yes.
So the inference of it is inasema hivi: usimtole hasira, usimtole disappointment, penda mchezo Roger Milla, ni mabao juu ya mabao. Usimtole hasira, usimtole disappointment, penda mchezo Roger Milla, ni mabao juu ya mabao. Then nasema goal, goal, goal. Weka heart yako kwa goals, manze.
Hey.
That's the new one.
Manio is back with a bang.
Yes.
I'm a happy man this morning.
Yes, sir. Yes.
Hey!
Roger Milla, produced by Haji.
Haji.
Yes.
Hey, Haji ni mbaya.
Haji ni mbaya sana.
Haji ni mbaya.
Tumepatana tu this year and we become good friends.
Hey! Ehe. Ehe.
Hatukuwahi meet before.
Okay.
Tumepatana this year. We go to the same church.
Uh-huh. Yes.
Have become very, very good friends.
My goodness.
We're working together.
Hey!
And the video will be coming out on Monday.
On Monday.
Yes. Shot by another friend of mine called David Kings. Yeah.
What?
Yes, sir.
Ushaifanya tayari video?
Shaifanya.
Ni editing inaendelea.
Inaiva tu.
Inaiva tu.
Alafu pia we had to push it because Saturday kuna mazishi.
Yes.
Yes.
Josh Manio, Roger Milla.
Yes, sir.
Iko katika YouTube saizi?
Saizi you can find it on all streaming platforms. You just search for Josh Manio.
All right.
You can do your challenge there pale TikTok. Unajua, wacha tu ikuwe song ambayo itakuhimiza. Young man, young lady out there, put your heart on a goal. Yeah. Even this December, anza tu kupanga mambo yako, then fixate your heart on it. Unaona? Unajua kuna hii example yenye watu wanapenda kusema, ukilia hauna viatu, kuna mtu ambaye hana mguu.
Hey! Yes.
Unaona?
Yes.
Ukilia hauna gari, kuna mtu ambaye hana viatu, vitu kama hizo.
Yes.
Sometimes people think that some other people are lucky, that Alex Mwakideu is lucky where he is. But Bible inaniambia God, time and chance happen to them all. God is giving everybody time.
Yes.
So long as umeamka leo, you're already lucky.
Yes.
So you need to know how to work your luck.
Wow. Naipenda sana Amos and Josh from Amos and Josh, Josh Manio, brand new one.
Yes, sir.
After this,
After I have more projects, I want to release another one in January.
Na Alhaji.
Bado nimefanya na Ihaji.
Ihaji, yeah.
Kuna songs nimefanya na Ihaji, kuna wingine nimefanya na rafiki yangu anaitwa Terence. Actually, mwingine.
Si Terence Creative. Okay. Terence Creative haizimba bwana. Terence wetu chekeshe tu.
Huyo Terence ni producer, very young producer, very gifted.
All right.
Na niko na nyimbo ambazo ziko pale nje pia. Kuna moja inaitwa Look at Us. Kuna zingine pia nimefanya, una renditions za gospel za kitambo kama ile Baba Ninasongea.
Yeah.
So I've given it my own twist.
All right.
Another one called Mbio, ile mbio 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 tutangazeni, given it my own twist because I'm a pastor. Pia nilikuwa nakaa hivi nafikiria hao vijana ambao nawahubiria, in case tunafanya praise and worship ya kisasa inaweza sound aje? So I give it my own rendition.
Naipenda sana. Thank you so much, Josh.
Thank you, sir. Thank you for having me.
Shukran kwa kuja.
Asante sana. It's always a pleasure. Always a good time.
Tutakutana tena baadaye.
Yeah, later.
Later. Hii ni ya tukiwa hai bwana. Tutakutana baadaye.
Tukiwa hai, yes.
Yaani tukisema tutakutana baadaye tena na nikwambie wewe Josh, kwani ni aje? Hii tukiwa hai tutakutana later.
Tutakutana.
Tena kwa mpigo zaidi.